Hello, naitwa Mwalimu Steve. Karibu kwenye chaneli yetu ya Mwalimu Steve, chaneli ambayo itakuwa inakuletea maudhui mbalimbali ya kisiasa, kijamii na kiuchumi katika mazingira tofauti tofauti, na tutakuwa tunayajadili mambo haya kinagaubaga. Tupo hapa leo kujadili mambo mbalimbali ya kisiasa. Umeibuka mjadala kwenye mitandao ya kijamii ukihusisha ziara ya Mheshimiwa Rais kuelekea nchi ya Korea Kusini. Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wengine wa nchi za Kiafrika wamealikwa na Rais wa Korea Kusini kwenye mkutano mkuu kati ya nchi ya Korea Kusini na nchi za Kiafrika, inaitwa Southern Korea and African Summit ambayo inafanyika katika nchi ya Korea Kusini. Rais katika ziara yake amehudhuria mikutano mbalimbali, na miongoni mwa mikutano hiyo ni pamoja na kutunukiwa doctorate ya heshima, kwamba Doctor of Philosophy na chuo kimoja nchini Korea. Lakini tukio ambalo limeteka hisia za watu wengi ni kuzungumzia kwamba rais ameingia kwenye mkataba wa mkopo na nchi ya Korea Kusini, na katika mkataba huo au katika mazungumzo hayo rais ameuza bahari ya Hindi pamoja na madini ya kimkakati kwa nchi ya Korea Kusini kama dhamana ya yeye kupewa mkopo na nchi ya Korea Kusini. Swala hili limeibuliwa na chombo kimoja cha habari cha kutoka nje ya nchi. Kwa swali linakuja ni kwamba ni kweli madini ya kimkakati yameuzwa? Ni kweli bahari ya Hindi imeuzwa kwa Wakorea ili Wakorea watupe mkopo wa trilioni 6.8? Lakini taarifa za kiundani kabisa ni kwamba rais hajauza bahari ya Hindi wala rais hajayauza madini ya kimkakati, bali rais ameingia au nchi ya Tanzania imeingia kwenye makubaliano MOU na nchi ya Korea Kusini inayohusu uchumi wa blue economy kwa maana ya bahari pamoja na madini ya kimkakati. Kwa hiyo kuna makubaliano ya nchi hizi mbili, Korea Kusini pamoja na nchi ya Tanzania, kuhusu uendelezwaji wa uchumi wa blue pamoja na uendelezwaji wa madini ya kimkakati. Sasa naomba tuelewane kitu kimoja hapa. Ni MOU. MOU manake ni Memorandum of Understanding, ni kwamba ni makubaliano ambayo sio makubaliano rasmi ya kibiashara, ni makubaliano ya ushirikiano kati ya nchi ya Korea na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo makubaliano haya sio makubaliano ya kibiashara. MOU manake kwamba tunakubaliana tushirikiane. Tunakumbuka wote kwamba Tanzania sio kisiwa au Tanzania sio nchi ambayo tunaishi peke yetu. Lazima tuingie kwenye makubaliano ya kimkakati na nchi nyingine, na Korea Kusini ni miongoni mwa nchi ambazo tumeingia nazo katika makubaliano ya kimkakati ya namna ya kuendeleza uchumi wa blue economy kwenye bahari ya Hindi pamoja namna ya kuendeleza madini ya kimkakati. Kwa hiyo tunaelewa kwamba nchi ya Korea ni nchi ambayo imeadvance kiteknolojia au ni nchi ambayo imeendelea kiteknolojia zaidi kuliko nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo rais anapokwenda kwenye nchi zilizoendelea kiteknolojia, zilizoendelea kiuchumi kama Korea Kusini, ni jukumu lake kufanya lobbying ya kuingia kwenye ushirikiano wa kimataifa kati ya nchi yetu na nchi kama Korea ya Kusini ili tuweze kunufaika na uchumi wa bluu kama nchi. Sasa swali linakuja, je, makubaliano haya ya kushirikiana kati ya nchi ya Tanzania na Korea Kusini yanahusu hela? Jibu ni hapana. Ni makubaliano ya ushirikiano tu, kwamba wale wameendelea, sisi hatujaendelea kufika kwenye level ile ya kwao. Sasa tunawezaje sisi kutoka kwenye level ya kwetu kwenda kwenye level ya kwao? Tunaingia kwenye makubaliano ya kushirikiana, watubadilishie teknolojia yao waliokuwa nayo, namna walivyoweza kutumia bahari kukuza uchumi wao, namna sisi kama nchi yenye utajiri wa bahari na madini ya kimkakati tunaweza pia kutumia teknolojia yao kuendeleza nchi yetu. Kwa hiyo ni MOU. MOU ni makubaliano ya kawaida mno. Lakini in line with that, rais ameshuhudia utiaji wa saini wa mkopo Mkopo wenye masharti nafuu wa dola bilioni 2.5 ambayo ni sawa na trilioni 6.8. Tunaposema ni mkataba wa mkopo wa masharti nafuu ni kwa sababu mkopo ule una grace period. Grace period maana yake ni kwamba tutapewa kipindi cha kutofanya marejesho ya mkopo kwa miaka 25, na baada ya hiyo grace period ya miaka 25, mwaka wa 26 tutaanza kurejesha mkopo kwa serikali ya Korea. Maana yake ni kwamba ikiwa tuna grace period ya miaka 25, maana yake kwamba tuna miaka 25 kuutumia mkopo ule wa dola bilioni 2.5 sawa na trilioni 6.8. Kwa hiyo tuna mkopo ule kuutumia kufanya maendeleo kwa miaka 25 bila kuurejesha, halafu tunaanza kuurejesha mwaka wa 26. Maana yake ni nini? Maana yake mkopo ambao rais ameuchukua au nchi imeuchukua wa trilioni 6.8 utalipwa kwa miaka 15 ya kulipa, kwa sababu katika miaka 40 ya mkopo, miaka 25 ni ya grace period. Sasa kwa nini tunazungumzia mambo haya? Tunazungumzia haya mara nyingi kwa sababu moja, kwamba zinaibuka propaganda rais anapokuwa kwenye ziara, au huwa zinaibuka taarifa za upotoshaji rais anapokuwa kwenye ziara. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba taarifa za upotoshaji zinatembea haraka kuliko taarifa sahihi. Kwa hiyo ni lazima tuwepo na vyanzo sahihi vya kuwafahamisha Watanzania kuhusu taarifa sahihi kama hizo ambazo rais zimemtokea akiwa kwenye nchi ya Korea. Ikumbuke kwamba sio Rais Samia aliyoalikwa kwenye nchi ya Korea peke yake. Marais karibia 54 wa nchi huru 54 za Kiafrika wamealikwa kwenye summit. Zimeshafanyika summit kama hizi kati ya Marekani na Afrika. Marais wa Kiafrika wote walikuwa na Washington DC. Imefanyika summit ya pili ya nchi ya Urusi na Afrika. Imefanyika summit ya tatu nchi ya Uingereza na Afrika. Tumekwenda kwenye summit ya China na Afrika. Sasa hivi tumeshaingia kwenye summit ya Korea Kusini na Afrika. Ila sasa tulipewa upendeleo kama Tanzania kwamba rais wa kwetu Mama Samia alialikwa kwenye nchi ya Korea Kusini mapema, kwamba alipewa mwaliko maalum tofauti na marais wengine, akafanya ziara rasmi, sio mwaliko wa mkutano tu, ni ziara rasmi. Kwa hiyo katika ziara hiyo kama alofanya Mama Samia ni kwamba kuna kuwepo na vitu vingi vilivyopangwa kwenye ziara, kwamba hii ziara itakuwa na vitu hivi vitakavyoratibiwa na ofisi ya Rais Ikulu pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje na washauri wa rais. Na miongoni mwa vitu hivyo ndo swala la makubaliano ya MOU, na miongoni mwa vitu hivyo ni swala pia la mkopo wa masharti nafuu kati ya nchi ya Korea na nchi ya Tanzania. Sasa watu wanajiuliza maswali, kwa nini tunakopa? Mara nyingi watu tunajiuliza maswali, kwa nini nchi inakopa? Ni basically ni kwamba uchumi wa nchi unategemea vyanzo mbalimbali vya mapato. Chanzo kikubwa cha serikali katika mapato ya kuiendesha serikali ni pamoja na kodi tunazolipa wananchi. Chanzo kingine kikubwa cha kuendesha miradi maalum ya kimaendeleo, tunazungumzia SGR, tunazungumzia Mwalimu Nyerere Hydroelectric Power, tunazungumzia barabara zinazojengwa sasa hivi za mwendokasi katika jiji la Dar es Salaam. Miradi kama hii ya kimkakati, mara nyingi nchi hutegemea mikopo kutoka kwa wafadhili au mikopo kutoka kwa taasisi za kifedha za kimataifa ili kuwezesha nchi kuendelea. Kwa ziara za rais zinapofanyika kwenye nchi zilizoendelea, tunazungumzia Korea, Marekani, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, ni anajaribu pia kufanya lobbying ya kupata fedha za kuja kuiendesha hii miradi. Kwa hiyo nchi kukopa sio kosa. Tatizo linakuja kwamba ni wananchi kupata taarifa sahihi ya namna mikopo ya nchi inavyoingia na namna inavyotumika kwenye kuendesha miradi ya nchi. Kwa hiyo kukopa ni jambo la kawaida katika nchi nyingi za Kiafrika na nchi zote duniani tunakopa. Swala kubwa huwa inakuwa ni kwamba ni namna ipi tunavyoweza kuitumia mikopo tunayokopa katika nchi zilizoendelea kuja kuendesha uchumi katika nchi yetu inayoendelea kama Tanzania. Kwa tatizo kubwa lililokuwepo ambalo tunalizungumza, tutakuwa tunalizungumza kwenye channel yetu mara kwa mara, change of mindset, ni kwamba wananchi waweze kuwa na taarifa sahihi kutoka vyanzo sahihi Vya namna serikali inaingia kwenye makubaliano na nchi za wenzetu, makubaliano ya kimkakati ya kukuza uchumi wa nchi yetu na makubaliano ya kimkakati ya kuendeleza maendeleo ya nchi. Kwa tunapoingia kwenye makubaliano haya, ni namna ipi tunavyoweza kufanya sasa wananchi wawe na vyanzo sahihi vya taarifa pasipokuwa na kutegemea vyombo vya habari vya kimataifa kutoa taarifa zingine ambazo sio sahihi. Mwalimu Steve Channel tunajaribu ku bridge the gap kati ya taarifa sahihi na taarifa zisizokuwa sahihi. Subscribe kwenye chaneli yetu ya Mwalimu Steve ili tuendelee kukupa taarifa kamili na sahihi.